Kenya inajivunia kuwa mojawapo ya nchi zinazotambuliwa kwenye ulingo wa michezo, si riadha, si michezo wa raga na hivi majuzi shindano la ngamia. Mwanahabari wetu Geff Kirui ametuandalia taarifa ya mchezo huu ambao unaendelea kupata umaarufu kwa kasi mno hapa nchini.
Ni hafla iliyovutia washiriki kutoka nchi 18. Awamu ya 26 ya shindano la kitaifa la Maralal Camel Derby linalofanyika wiki ya pili ya Agosti kila mwaka.
We love this event and yeah.
Walipiga foleni na kwa mpigo mmoja wakaanza safari ya kilomita 10. Kila mmoja akiwa na ari ya kuibuka mshindi. Kwa wengine safari haikukosa changamoto. Wandani wao wa shindano hawakustahimili jua na umbali huo, ikawalazimu kupumzika.
I'm from the United States. This is my first camel race. It was phenomenal. The camels were quite bumpy. They're much bumpier in real life than they are on television. But it's a great experience to be out here in Kenya with all of you and experience the festival. It's been a great time.
Wamba wamba mcheza kwa utuzwa na asiyekubali kushindwa si mshindani. Kundi linalowakilisha Kenya lilionekana kung'ara.
I'm from America. I'm absolutely in awe of what is going on here. So I want to thank the Kenyan people for being so amazingly friendly.
Drivers were very kind. They weren't hitting very much, and so that was making me happy. But yeah, it was a spectacular race.
Tamasha hii inanuia kuimarisha uwiano baina ya jamii za Turkana, Pokot na Samburu. Geff Kirui, KTN News.